Mwamba ni aje?
Ase ni fudu bana.
Uko sawa?
Niko good man.
Watu wakiwaona hivi wanaamini kabisa yani nyinyi ndio bange, bangue, cocaine au madawa kila kitu, yani Chuga ndio yenyewe hapa.
Hiyo hamna ise. Hapa ni kazini tumekuja. Kwa hiyo hapo unavyotuona hivi tumevaa kikazi yani. Ila tukitoka hivi tunakuwa wastaarabu nini fresh, kila mtu anagusa kitabu, kila maisha yanaendelea.
Unazungumziaje kupata nafasi hii ya kupata elimu hii?
Kwanza tunashukuru taasisi hizo zilizokuja kutoa elimu pamoja na hizo asasi na nini na kila kitu.
Kwa sisi tulivyopata hiyo elimu kwanza cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wengi wetu wengine ni vijana kama unaona wale ni madogo, umeona. Kwa hiyo hata hii elimu ilivyotoka tulivyokuja nao hapa pia wamejifunza vitu vingi, na kama unavyojua mtoto pia ana uelewa mkubwa. Pia kwa upande wangu mimi kweli nimefresh kwa sababu mimi nitaenda pia kuwa ni mtu mmoja mzuri kwenye jamii, nitaweka historia pia, hususani pia kwa hii fursa tuliopata kwamba kuwa mabalozi, kweli tumefurahi. Na sisi hapa tunahakikisha kwamba hili swala bana tunalitokomeza, maana lengo letu sisi hapa sio wauni, umeona hata tunavovaa, yani sisi hata tunafanya video tunaonyesha yale matendo ambayo kwenye jamii kuna watu wanayafanya. Yani lengo letu sisi ni kufikisha ujumbe, umeelewa? Kuna mtu mwingine akiona labda wao tunavyofanya hivi anaona kama sisi ni wauni, lakini hapana, sisi tunatumia hii sanaa yetu sisi kufikisha ujumbe kwenye jamii, tunaelimisha pia tunakosoa, umenielewa? Pia tunafanya sisi sanaa kama pia sehemu yetu moja ya kutupatia nini kipato, umenielewa? Pia tuna maintain muda kwa madogo wale, maana wanasoma na tunahakikisha sasa kuna muda wa kusoma na kuna muda.